Madarakani hadi asilimia 90 hivi sasa. Kama nilivyoeleza awali, mafanikio ni mengi na huenda ikachukua muda mrefu kuyataja, lakini kwa ufupi ni kwamba katika kipindi hiki cha miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan, jumla ya kilomita 15,625 zimekuwa katika hatua mbalimbali za utekelezaji, na ambapo katika kipindi cha miaka 4 tumeweza kujenga au kukamilisha ujenzi wa kiwango cha lami kwa jumla ya kilomita 1365. Hizo zimekamilika, na kilomita 2031 zipo kwenye hatua mbalimbali za ujenzi wa kiwango cha lami, ambapo wakati kilomita 2052.9 na madaraja mawili yameshafanyiwa upembuzi yakinifu na tayari yapo katika hatua utayari wa kujengwa kwa kiwango cha lami, na serikali inaendelea kuweka mipango ya kuweza sasa kuanza na yenyewe kazi ya ujenzi wa kiwango cha lami. Na kilomita 4734 na madaraja 10 upembuzi unaendelea. Zile za awali ni kwamba zimekamilika na ziko tayari kujengwa na hizi zinaendelea. Na kilomita 5326 na madaraja 7 yapo katika maandalizi ya kufanya upembuzi au manunuzi ya kufanya upembuzi kwa ajili na yenyewe iweze kujengwa kwa kiwango cha lami. Ndugu Katibu Mkuu, waandishi wa habari, katika kipindi hiki cha miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan tumeweza kukamilisha kama nilivyoeleza kilomita zilizojengwa, lakini pia tumeweza kukamilisha miradi 38 katika mikoa 17. Hiyo miradi imekamilika. Miradi hii ni kwa ajili ya ujenzi wa barabara, ujenzi wa viwanja vya ndege na ujenzi wa madaraja, ambapo hiyo miradi ndio ambapo baadhi iliyopokamilika tumeweza kukamilisha hizo kilomita 1367 za lami na madaraja 9 yamekamilika pia kujengwa katika kipindi hiki, na viwanja vya ndege 7 vimekamilika pia kujengwa katika kipindi hiki. Miradi hii iliyokamilika ipo katika mikoa ya Arusha, Pwani, Dar es Salaam, Geita, Iringa, Katavi, Kigoma, Mara, Mbeya, Mtwara, Mwanza, Njombe, Rukwa, Ruvuma, Songwe, Tabora na Simiyu. Aidha, madaraja hayo 9 ambayo yamekamilika kujengwa ni daraja la Gerezani ambalo liko katika mkoa wa Dar es Salaam au jiji Dar es Salaam, daraja la Tanzanite Dar es Salaam, daraja la Wami katika mkoa wa Pwani, daraja la Kitengule katika mkoa wa Kagera, daraja la Kiegea katika mkoa wa Morogoro, daraja la Ruaha vile vile katika mkoa wa Morogoro, daraja la Ruhuhu katika mkoa wa Ruvuma na daraja la Mpwapwa katika mkoa wa Dodoma na daraja la Msingi katika mkoa wa Singida. Aidha, madaraja 10 makubwa hayo ambayo nimeyasema kwamba hapa natoa tu ufupi wa madaraja yale makubwa yapo yanaendelea katika ujenzi. Madaraja hayo ni pamoja na daraja la JP Magufuli lenye urefu wa mita 300 katika mkoa wa Mwanza. Daraja hili ni daraja la mfano katika Afrika na ni daraja la 6 kwa ukubwa katika Afrika, na katika ukanda huu wa Afrika Mashariki ni daraja la kwanza kwa ukubwa katika Afrika, katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Na wakati serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaingia madarakani, daraja hili lilikuwa maendeleo yake zilikuwa limefikia asilimia 25. Lakini hadi sasa tunapozungumza katika kipindi cha miaka 4 ya Samia Suluhu Hassan, ujenzi wa daraja hili imefikia asilimia 96.4, na wakati wa Machi 21 serikali ilikuwa imelipa kiasi cha shilingi milioni 160 tu kwa mkandarasi anayetekeleza mradi huu, lakini sasa hivi serikali imeshalipa jumla ya shilingi bilioni zaidi ya shilingi bilioni 500 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Maendeleo ya mradi huu ni mazuri, na muda wowote Serikali inaweza ikaruhusu watu wanaanza kutumia daraja hili, na kwa kweli daraja hili tunategemea kwamba litatatua kero ya usafiri na usafirishaji, sio kwa Tanzania tu na sio kwa Mwanza tu, bali ni katika ukanda mzima wa nchi za maziwa makuu, ikiwepo nchi za Rwanda, ikiwepo nchi za Kongo, ikiwepo nchi za Burundi, Uganda na mikoa yote ya kaskazini na magharibi ya Tanzania yatafaidika na matumizi ya daraja hii na kupunguza adha zilizokuwa zinatokana na usafiri katika eneo hilo. Madaraja mengine ambayo yanaendelea na ujenzi ni daraja la Lower Mpigi katika mkoa wa Dar es Salaam. Kuna daraja la Mbambe lenye ukubwa wa mita 81 katika mkoa wa Pwani ambapo ujenzi wake umefikia 20%, na kuna daraja la Simiyu lenye ukubwa wa mita 150 ambapo liko mkoa wa Mwanza na asilimia ya utekelezaji imefikia 37%. Pia kuna daraja la Pangani lenye ukubwa wa mita 525 katika mkoa wa Tanga ambapo utekelezaji wake kwa sasa umefikia 52.9%. Kuna daraja pia la Sukuma katika mkoa wa Mwanza pia lenye ukubwa wa urefu wa mita 170 ambao utekelezaji wake umefikia 65%. Kuna daraja la Karema Maziwa katika mkoa wa Dodoma ambapo mkandarasi ameshapatikana na yuko katika hatua ya mobilization kwa ajili ya kuanza kazi. Pia kuna daraja la Kibakwe katika mkoa huu wa Dodoma lenye ukubwa wa mita 30 ambapo pia liko katika hatua ya mobilization na mkandarasi ameshapatikana kwa ajili ya kuanza kazi. Kuna daraja la Mirumba mkoani Katavi ambao utekelezaji wake kwa sasa umefikia 10%. Pia kuna daraja la Jangwani. Serikali imesha saini mkataba kwa ajili ya ujenzi wa daraja la Jangwani, na sasa hivi hatua iliyopo ni kwamba mkandarasi yupo katika hatua ya mobilization, lakini mhandisi mshauri kwa ajili ya usimamizi wa daraja hili yupo tayari ameshapatikana na yuko anafanya maandalizi yale maandalizi ya msingi ili kwamba mkandarasi atakapomaliza kipindi cha mobilization basi aweze kuanza kazi kwa ufanisi. Pia katibu mkuu na msemaji mkuu wa serikali na waandishi wa vyombo vya habari, kuna madaraja 19 ambayo yapo kwenye maandalizi ya. Aidha, kama nilivyosema awali, TANROADS pia inasimamia ujenzi wa viwanja vya ndege. Katika kipindi hiki cha miaka ujenzi wa viwanja vya ndege katika kipindi hiki cha miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo leo tunazungumza mafanikio ya TANROADS katika kipindi hicho, viwanja 7 vimekamilika kujengwa. Viwanja hivyo ni pamoja na Terminal 3 ya Julius Nyerere Dar es Salaam, uwanja wa Mwanza, uwanja wa Mtwara, uwanja wa Songea na uwanja wa Songwe ambapo kazi iliyofanyika ni ujenzi wa njia ya kurukia magari, na katika uwanja wa Songwe vile vile imewekwa kazi iliyofanyika nyingine ni ukuwekaji wa taa za kuongozea ndege pamoja na uwanja wa Geita. Aidha, kuna miradi 8 pia ya viwanja vya ndege ambapo hadi sasa kazi inaendelea na zipo katika hatua nzuri ya ukamilishwaji au ya maendeleo. Miradi hiyo ni pamoja na ujenzi wa uwanja wa ndege wa Msalato mkoani Dodoma, uwanja wa Iringa, uwanja wa Musoma, uwanja wa Tabora, uwanja wa Shinyanga, uwanja wa Singida, wa Sumbawanga, uwanja wa Kigoma, uwanja wa Moshi na uwanja wa Manyara. Katika kipindi hiki pia TANROADS imepokea fedha kutokea serikalini kwa ajili ya uwekaji wa taa za barabarani katika hatua za kuboresha usafiri na usafirishaji na hasa hususan maeneo ya mijini. Pia katika kipindi hiki tumepokea fedha kwa ajili ya uwekaji wa taa za barabarani na kazi mbalimbali zinaendelea. Kumekuwepo na ukuaji mkubwa sana wa magari katika barabara zetu na hivyo kusababisha msongamano wa magari, Serikali kwa kutambua hilo imeweka mpango mahususi na inatekeleza mpango mahususi kwa ajili ya kupunguza msongamano wa magari hususan katika maeneo ya miji mikubwa.
Hatua mbalimbali zinazoendelea ni pamoja na ujenzi wa mabasi yaendayo haraka au yaendayo kasi katika jiji la Dar es Salaam almaarufu BRT. Mipango mingine inayoendelea ni ujenzi wa flyovers au njia za juu, ambapo hadi sasa katika kipindi cha miaka minne ujenzi umekamilika wa flyover ya Chang'ombe na Uhasibu katika eneo la Chang'ombe na eneo la Uhasibu jijini Dar es Salaam. Pia katika kukabiliana na changamoto ya msongamano wa magari, serikali pia imebuni na kutekeleza, imekuwa ikibuni na kutekeleza ujenzi wa njia za mchepuko ambapo kazi zimeshaanza na kukamilika katika baadhi ya maeneo kama vile Dodoma ambapo kazi inaendelea ya ujenzi wa barabara ya Outer Ring Road au barabara ya pete ya kupita nje ya jiji la Dodoma ambapo almaarufu Dodoma Bypass. Na pia serikali imepanga na inaendelea na utekelezaji katika mji wa Iringa Bypass ambapo mkataba wa ujenzi wa Iringa Bypass pia umesainiwa na mkandarasi yupo katika hatua za maandalizi. Na bypass pia yenye urefu wa kilomita 11 imekamilika katika mji wa Maswa mkoani Mwanza imekamilika, na pia imepangwa kujengwa katika mji wa Songea almaarufu Songea Bypass ambapo serikali ipo katika hatua za mwisho za kumpata mkandarasi kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi wa barabara hii ya mchepuko kwa ajili ya Songea, na kama na barabara hii ya mchepuko inajengwa kama sehemu ya mradi mkubwa ambao serikali inatekeleza katika mji ule wa Ruvuma wa ujenzi wa barabara ya Songea Utikira kwa kiwango kuimarisha kwa kiwango cha lami kilomita 97. Na hatua nyingine kadha wa kadha ambazo serikali inazichukua ni pamoja na upanuzi wa barabara ili kukabiliana na kuendana na kasi na ongezeko la magari. Ndugu waandishi wa habari, naomba nizungumzie kidogo kuhusiana na maendeleo ya mradi wa kupunguza msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam, almaarufu BRT. BRT hadi sasa imepangwa na inatekelezwa katika awamu 5. Na awamu ya kwanza yenye kilomita 20.9 ilishakamilika na mabasi na barabara hiyo inaendelea kutumika, na wote ni mashuhuda kwamba inachangia kwa kiasi kikubwa katika kutatua changamoto ya usafiri na usafirishaji na msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Lakini kutokana sasa na kasi ya ukuaji wa uchumi na ongezeko kubwa sana la magari, serikali imeona pia kuna ulazima wa kuipanua hiyo barabara ya kutokea Kimara kwenda gerezani, kuipanua, kuiongezea njia moja kila upande ili sasa iwe njia 8, ambapo njia tatu zitakuwa ni za magari mchanganyiko na njia mbili, njia tatu kila upande itakuwa ni ya magari mchanganyiko, hivyo kufanya njia 6, na njia mbili zitakuwa ni kwa ajili ya mabasi yaendayo kasi. Hivyo kazi inayofanyika sasa hivi katika eneo hilo ni upanuzi kwa ajili ya kuongeza njia moja kila upande wa barabara hiyo. Awamu ya pili ya barabara hii inatoka maeneo ya katikati ya mji kwenda Mbagala. Kazi ya ujenzi imekamilika na sasa hivi serikali inaendelea na utaratibu kwa ajili ya kuweza kuanza pia operations za mabasi katika barabara hii. Awamu ya tatu inahusisha barabara ya katikati ya mji kwenda Gongo la Mboto kupitia uwanja wa Julius Nyerere International Airport, ambapo kazi inaendelea na imeshafikia 77% ya utekelezaji na kazi zinaendelea kwa kasi, na tunategemea muda wowote sio mrefu kazi zinaweza zikamilika. Awamu ya nne ya mradi huu inahusisha, awamu ya tano inahusisha ujenzi wa kipande cha kilomita 27 kutokea, hiyo ni awamu ya tano, kutokea Ubungo kwenda Buguruni kwenda paka bandarini. Hii inahusisha ujenzi wa kilomita 27 ambapo hadi tunapozungumza sasa mkandarasi wa eneo hili pia Msimamizi ameshapatikana na hatua za kumpata mkandarasi zinaendelea. Na kipande cha awamu ya 4 ambayo niliruka chenye kilomita 29.13, utekelezaji wake hadi sasa umefikia asilimia 23, na barabara hii inahusisha barabara za kutokea katikati ya mji kwenda Mwenge hadi Ubungo na kuunga na mwendokasi ile awamu ya kwanza, na kipande kingine kinatokea Mwenge kwenda Tegeta. Kama nilivyosema, utekelezaji wa kipande hiki pia ipo asilimia 23. Naomba pia nizungumze maendeleo ya utekelezaji wa mradi wa kuondoa misongamano na katika hususan katika jiji la Dodoma. Najua wote mnafahamu kwamba baada ya shughuli za serikali kuhamia rasmi Dodoma, kumekuwepo na ongezeko kubwa sana la idadi ya watu na ongezeko kubwa sana la magari. Na serikali kwa kutambua hilo imeweka juhudi mahususi na madhubuti kabisa kuhakikisha kwamba Dodoma haitapata na kuathiriwa na msongamano wa magari kwa kuchukua hatua mahususi mapema kabla Dodoma pia haijakumbwa na kero ya msongamano mkubwa wa magari. Hatua ambazo serikali imeshaanza kuchukua hadi sasa ni pamoja na ujenzi wa hiyo Dodoma Bypass au Dodoma Outer Ring Road kama nilivyoeleza, ambapo kazi zinaendelea kwa ujenzi wa mzunguko wa nje, barabara ya mzunguko wa nje ya jiji la Dodoma yenye urefu wa kilomita 112.3, ambapo inatekelezwa kwa katika vipande viwili, ambapo kwa sasa hivi kipande cha kwanza cha Nala Veyula, kutokea Nala kwenda Veyula Mtumba hadi bandari kavu ya Ihumwa yenye urefu wa kilomita 52.3, utekelezaji wake umefikia asilimia 91. Kutokea hapo pia kipande cha pili kinaungana na kipande cha pili ambapo kinaanzia bandari kavu ya Ihumwa kwenda Matumbulu kwenda Nala, urefu wa kilomita 60, utekelezaji wake umefikia asilimia 84, na hii inahusisha ujenzi wa barabara hii ya pete au Dodoma Outer Ring Road kwa njia 4. Na serikali pia imepanga kupanua barabara hizi zinazoingia katika mji wa Dodoma. Nafikiri wote mnafahamu kwamba Dodoma ina njia kuu nne za kuingilia kutokea jiji la Dodoma. Kuna njia ya kutokea upande wa Dar es Salaam, kuna njia ya kutokea upande wa Singida, kuna njia ya kutokea upande wa Iringa na kuna njia ya kutokea upande wa Arusha. Na serikali imepanga kujenga kilomita 70 au kupanua kwa njia nne kilomita 70 kutokea upande njia hii ya kuingilia kutokea Dar es Salaam, na kilomita 50 kutokea kwa njia ya kuingilia kutokea Arusha, na kilomita 50 kwa njia ya kuingilia kutokea Singida, na kilomita 50 kwa njia ya kuingilia kutokea Iringa. Na kwa sasa hivi hivyo kufanya jumla ya kilomita 220. Kwa sasa hivi serikali imeshaanza hatua kwa ajili ya kuanza na kilomita 40 za mwanzo, na serikali kwa kushirikiana na Benki ya Dunia imeshapata fedha kwa ajili ya ujenzi ya awamu hii ya kwanza ambayo itahusisha ujenzi wa kilomita 32 kutokea Dodoma hadi Chamwino, na ambayo itapanuliwa kwa njia 4 hadi njia 6 kwa baadhi ya maeneo. Na hadi sasa tunavyozungumza, mradi huu uko kwenye hatua ya manunuzi kwa ajili ya kumpata mkandarasi wa ujenzi wa kipande hiki cha barabara. Na barabara zingine za awamu hii ya kwanza ni barabara ya kutokea eneo la Bahi kwenda Msalato kilomita 10.7, na yenyewe itajengwa kwa njia 4, na kipande kingine ni kutokea roundabout ya Image kwenda Mkonze kilomita 7, na yenyewe itajengwa kwa njia 4. Na wakati kipande hiki cha kwanza cha kuelekea Dar es Salaam tuko katika hatua za kumpata mkandarasi, hiki vipande vingine viwili tuko katika hatua za mwisho za kukamilisha nyaraka za zabuni ili pia tuweze kutangaza. Lakini ni kwamba fedha zimeshapatikana kutoka serikalini kwa kushirikiana na Benki ya Dunia kwa ajili ya ujenzi wa awamu hii ya kwanza. Hatua hizi za kupunguza msongamano pia zinafanyika katika miji mingine kadhaa kama nilivyosema, kwa njia hii ya kupanua barabara hii ya Kimara Kibaha, njia 8 yenyewe najua mnafahamu kwamba imeshakamilika, lakini katika jiji la Mbeya pia kuna miradi inayoendelea. Kuna mradi wa Nsalaga Ifisi kilomita 29 na yenyewe inahusisha ujenzi wa kipande hiki kwa njia 4 kwa muktadha ule ule wa kupunguza msongamano wa magari, ambapo mkandarasi yuko site na utekelezaji umeshafikia asilimia 19.3. Barabara nyingine katika jiji la Mbeya ni barabara ya Igawa Songwe Tunduma kilomita 218 ambapo serikali imeshampata mkandarasi na yenyewe huu itahusisha ujenzi wa njia 4 kwa baadhi ya maeneo yenye msongamano mkubwa wa magari kwa ajili ya kupunguza msongamano. Katika jiji la Mwanza, kazi pia ya upanuzi wa barabara kwa malengo hayo ya kupunguza msongamano zinaendelea, ambapo barabara ya Usagara Mwanza kilomita 25 inahusisha ujenzi kwa upanuzi wa njia 4, yenyewe iko kwenye manunuzi kwa ajili ya kumpata mkandarasi kwa ajili ya kazi hiyo. Na katika jiji la Arusha vile vile mipango ipo na mingine imeshatekelezwa. Kipande cha kutokea Arusha kwenda Tengeru chenyewe kimeshapanuliwa kutoka kwa njia 4, lakini kipande cha Tengeru sasa kwenda Usa hadi Kia na chenyewe kimepangwa kutekelezwa kwa njia kupanuliwa kwa njia 4, ambapo serikali imeshapata fedha kwa kujenga awamu ya kwanza ya kipande hiki cha Tengeru Usa Kia imeshapata fedha kwa kushirikiana na shirika la maendeleo la Japani JICA kwa ajili ya ujenzi wa kilomita 11.3 kutokea Tengeru hadi Usa River. Na katika mji wa Moshi vile vile chini ya mpango huo huo wa ufadhili wa serikali ya Tanzania na serikali ya Japan, itajengwa pia kipande cha kilomita 11.3 kutokea eneo la maili 6 kwenda Kibaoni, ikihusisha kujenga upya daraja la Kikafu kwa ajili ya kutatua changamoto za msongamano, lakini pia na kuimarisha usalama barabarani. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyokumbuka, nchi yetu mwishoni mwa mwaka 2023 hadi Mei 24 ilikumbwa na mafuriko makubwa ya El Nino pamoja na kimbunga Hidaya, na wote ni mashuhuda wa jinsi ambapo serikali ilisimama kidete kuhakikisha kwamba pamoja na zahama hiyo ya mvua zisizokuwa za kawaida, lakini usafiri na usafirishaji nchini havikukwazika wala havikusimama. Serikali ilichukua juhudi madhubuti za kuhakikisha kwamba inarejesha mawasiliano kipindi chote cha mvua na kuhakikisha kwamba tunaendelea kupata huduma za barabara. Lakini pamoja na hatua hizo za awali zilizochukuliwa na serikali katika kurejesha mawasiliano, serikali baada ya mvua hizo imetenga kwa kushirikiana na Benki ya Dunia imetenga kiasi cha takriban shilingi bilioni 840 kwa ajili ya kurejesha au kuimarisha sasa miundo mbinu ile ambayo ilikuwa imeathiriwa na mvua, hususan madaraja, kwa mpango unaoitwa Contingency Emergency Response Component SEC, unaofadhiliwa kama nilivyosema na Benki ya Dunia kwa kushirikiana na serikali. Na pamoja na mambo haya mazuri mengi, ndugu waandishi wa habari, ambayo yanafanywa na serikali, lakini pia serikali ina wajibu pia au imejikita pia katika kuhakikisha kwamba wazawa wanashiriki katika ujenzi wa miundombinu. Tunajua kwamba serikali inatumia fedha nyingi kwa ajili ya kuweka miundombinu hii, lakini serikali na kwa kutambua hilo, serikali pia ina mpango mahususi wa kuhakikisha kwamba wazawa Ni sehemu ya ujenzi wa nchi hii na ni sehemu ya ujenzi wa miundombinu ya nchi hii. Na serikali pia inatambua kwamba mchango wa wazawa katika utekelezaji wa miradi mikubwa ya ujenzi ni mdogo, na pia kwa kutambua hilo imeweka hatua mahususi za kuhakikisha kwamba inainua ushiriki wa wazawa. Kati ya kipindi hiki cha miaka minne, katika kila mwaka serikali imetumia takriban shilingi bilioni 383.9 kufanya kazi za matengenezo ya barabara na madaraja. Haya ni matengenezo, ambapo imetekeleza jumla ya wastani wa miradi 1036 wastani wa kila mwaka katika miaka hii minne. Na tunashukuru jitihada za serikali kwamba katika kazi hizi za matengenezo 100% ya kazi hizi na 100% pia kwa maana hiyo ya fedha hizi, kazi hizi zimetekelezwa na wazawa. Kwa maana hiyo pia hata fedha hizo zimeingia katika mzunguko kwa kutumia wakandarasi wetu wazawa. Lakini kwa kutambua kwamba mchango wa wazawa katika miradi mikubwa ni mdogo, serikali imeweka jitihada mahususi za kuhakikisha kwamba kazi kubwa za ujenzi wa miundombinu pia inatekelezwa na wazawa. Hatua zilizochukuliwa na serikali ni pamoja na kuhakikisha kwamba inatenga 10% ya bajeti ya kila mwaka ya maendeleo kwa ajili ya miradi ya mafunzo kwa vitendo kwa wakandarasi wa ndani. Lakini pia ni kuhakikisha kwamba inatenga takriban 30% ya bajeti ya maendeleo kila mwaka kwa ajili ya kutoa kipaumbele kwa wakandarasi wazawa. Lakini pia kutenga 5% ya bajeti ya miradi ya maendeleo kila mwaka kwa ajili ya makundi maalum. Na hatua nyingine zilizochukuliwa kuhakikisha ushiriki wa wazawa katika ujenzi wa nchi yetu unaongezeka ni pamoja na kuhakikisha ushiriki wa wanafunzi na wahitimu katika miradi mbalimbali unaongezeka, ili kwamba mwisho wa siku wale watu wanapopata mafunzo kule katika miradi ile wanashiriki katika ujenzi wa miradi hiyo siku za usoni. Lakini pia na kuendelea kuhakikisha kwamba pamoja na kuwa tumeona kwamba kazi za matengenezo kwa 100% zimefanywa na katika miaka hii minne zimefanywa na wakandarasi wazawa, kuendelea kuhakikisha kwamba kazi hizi za matengenezo zinaendelea kufanywa na wazawa. Katika kipindi hiki cha miaka minne ya Dr. Samia Suluhu Hassan, TANROADS pia tumeendelea kufanya kazi ya kusimamia mizani au kudhibiti uzito wa magari. Tunafahamu kwamba kuzidisha mzigo kuna madhara makubwa sana kwa barabara, madhara makubwa sana, na inasababisha maisha ya barabara hizi ambazo serikali inajenga kwa fedha nyingi kuwa mafupi na isiweze pengine kufikia malengo au faida ambazo serikali imezipanga. Katika kipindi hiki tumeendelea kuongeza udhibiti wa uzidishaji wa uzito wa magari, ambapo mizani zisizohamishika zimeongezeka kutokea mizani 67 hadi mizani 79, lakini pia mizani zinazohamishika zimeongezeka pia kutoka 17 hadi 22, na kutokana na kwamba kwa baadhi ya maeneo hasa yenye msongamano shughuli ya upimaji pia inaathiri magari barabarani kwa maana ya kusababisha msongamano. Kwa kutambua hilo, serikali imeweka kipaumbele pia katika maeneo ambayo inaona kama inaweza kaleta msongamano kuweka mizani ambayo magari yatakuwa yanapima wakati yanatembea, na katika kipindi hiki mizani 20 imewekwa ambayo itakuwa inapima magari yakiwa wanatembea. Ndugu waandishi wa habari, penye mafanikio pia kuna changamoto katika utekelezaji wa kazi zetu. Pia tumekuwa tukikumbana na changamoto za hapa na pale. Changamoto mojawapo ni za wizi Wa samani au alama za barabarani. Natoa wito kupitia nyie kwamba wananchi tushiriki katika kulinda miundombinu na kulinda hii samani za barabarani, kwa sababu serikali inaweka fedha nyingi, lakini sio kwamba inaweka fedha nyingi tu, lakini pia mingine imewekwa kwa ajili ya kulinda usalama wa utumiaji wa barabarani. Hivyo ukiondoa miundombinu ya samani za barabarani, kuna hatari pia ikapelekea kusababisha ajali, kwa sababu pengine ukakuta ni alama ambazo zilikuwa zinawaelekeza madereva hatua za kuchukua, lakini sasa tunavyoziharibu, maana yake ni kwamba madereva watakosa hizo tahadhari na wanaweza wakasababisha ajali. Lakini changamoto nyingine ni ile ya uzidishaji wa uzito wa magari. Pamoja na kuwa tumeendelea kudhibiti, na ni kweli kwamba ongezeko kwamba uzidishaji wa magari hasa yale ambayo yanapelekea watu kutozwa fine umepungua kwa kiasi kikubwa na ni chini ya 1%, lakini tungependa siku moja iwe ni 0%. Kwa hiyo na yenyewe imeendelea kuwa ni changamoto, japo kiasilimia sio kiasi kikubwa sana cha uzidishaji. Lakini kumekuwepo pia na swala la uvamizi wa hifadhi ya barabara. Naomba wananchi tusivamie hifadhi ya barabara, kwa sababu serikali inapopanga kujenga barabara, inapokuta hamna hifadhi ya barabara, basi utekelezaji unakuwa na changamoto na mengine kupelekea gharama kubwa kwa serikali. Lakini lingine ambalo nimeshalizungumzia na ufumbuzi wake pia tumeshalijadili ni ushiriki mdogo wa wazawa katika ujenzi wa miradi ya barabara. Pamoja na mafanikio, lakini serikali imepanga pia, umeweka mikakati mbalimbali. Serikali ya awamu ya sita imeweka mikakati mbalimbali. Mkakati mojawapo ni kukamilisha miradi yote inayoendelea na mipya ambayo serikali itaanzisha, na kuhakikisha barabara zote kuu na zile za kiuchumi zinajengwa kwa kiwango cha lami, na zile zenye lami kuendelea kuimarisha kama tunavyoona hatua mbalimbali, kuziimarisha, kuzijenga upya zile ambazo zimechakaa, lakini pia na kuzipanua kwa ajili ya kuendana na kasi ya ongezeko la magari, na kuendelea kufanya ukarabati na matengenezo ya barabara zote hususan sehemu korofi, ili kwamba kuhakikisha kwamba msimu wote wa mwaka zinaendelea kupitika, na kuendelea kujenga uwezo wa kandarasi kama nilivyozungumzia, ili nao waweze kushiriki katika ujenzi wa nchi yetu, na kuendelea kuchukua hatua mbalimbali za kupunguza misongamano ya barabara zetu hususan katika miji na majiji. Nimeshaeleza hatua mbalimbali serikali itaendelea nayo, na kuona jinsi pia ya utekelezaji wa miradi kwa ubia kati ya sekta binafsi na serikali kwa mfumo wa PPP. Serikali inaendelea kufanyia kazi jambo hili pia, ili kuona jinsi ambavyo wanaweza wakashiriki. Na kwa hatua ya kwanza, barabara ya Dar es Salaam Chalinze, serikali iko katika hatua za manunuzi na majadiliano kuona kama itafanikiwa kupata mkandarasi wa kuweza kuwekeza kujenga barabara ya expressway kwa mfumo huo wa PPP. Baada ya kusema hayo, ndugu waandishi wa habari, katibu mkuu na ndugu waandishi wa habari, nahitimisha kwa kusema tumetekeleza kwa kishindo, kazi iendelee.
Asante sana. Mama kaupiga mwingi, katekeleza kwa kishindo, kazi iendelee. Injinia Efatha Mlawi, mkurugenzi wa mipango ya miundombinu ya TANROADS, tunakushukuru sana kwa taarifa yako nzuri. Sasa hivi ni zamu ya wanahabari kukuuliza maswali. Naomba niwakaribishe kwa maswali. Karibuni.
Jina langu naitwa Danson Kaijage, naandikia gazeti la Raia Mwema na Mwanahalisi Online. Kwanza nikushukuru kwa kuwasilisha vizuri, haujatuchosha, tumekusikiliza vizuri na tumekuelewa. Mimi nataka kuuliza kwa sababu umeongelea barabara, ujenzi wa daraja la Karebe. Daraja la Karebe liko jimbo la Bukoba vijijini. Lakini Bukoba vijijini toka ya jimbo limeanza halijawahi kuwa na barabara ya lami. Sasa kuna kipande cha kutokea Katerero kujenga hiyo daraja la Karebe kwenda mpaka Ibwera, Izimbia, Katoro mpaka kuelekea Kiaka.
Ni lini hiyo barabara itafikiriwa kujengwa? Kwa sababu ni barabara muhimu sana ambayo kwa hivi sasa inazalisha, inasafirisha mbao. Kuna vijana wamejikita kulima mbao, lakini wanashindwa kusafirisha kwa uimara zaidi kwa sababu ya barabara ilivyo mbovu. Ni lini itajengwa?
Ndugu zangu, naombeni tuwe brief. Tuna dakika 15 tu. Swali moja kwa moja.
Asante, naitwa Bilson Vedastus natoka Nyema FM. Swali langu ni kuhusiana na bypass ya Dodoma ili kupunguza msongamano, na umezungumzia kwamba inaonekana kuna kukamilika kwa asilimia kadhaa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Je, ni lini ujenzi utakamilika moja kwa moja ili kuhakikisha kwamba kuna kutokuwa na msongamano wa magari Dodoma? Asante.
Naitwa Sara Moses, natokea gazeti la Tanzania Leo. Nilitaka kufahamu kwamba umesema mmepewa na serikali fedha kwa ajili ya kuweka taa za barabarani. Nitaka kujua tu ni kiasi gani.
Naitwa Augusta, mwandishi wa Nipashe. Mimi nilikuwa naomba kufahamu kuhusiana na barabara ya Kibaha Chalinze ambayo umesema kwamba mpo kwenye mchakato wa kumpata mkandarasi ili jengo kwa PPP. Sasa nilikuwa naomba kujua kwa sababu ile barabara ni nyembamba na kumekuwa kuna msongamano mkubwa wa magari. Mna mpango gani hata kujenga barabara za mchepuo za changarawe ili kuondoa ile changamoto? Lakini swali jingine la pili ni ujenzi wa barabara ya Morogoro inayotumika inaonekana ni finyu sana. Sasa na mkandarasi, moja ya masharti ni kwamba ajenge barabara alternative ya kupita. Sasa sijui hilo limetekelezwa, maana hilo eneo linaonekana lina changamoto sana.
Kwa jina naitwa Joyce Kasiki, naandikia gazeti la Majira. Mimi nilitaka kufahamu namna gani mnashughulikia alama za barabarani za pundamilia hususan katika maeneo ya shule. Maana kumekuwa na changamoto, mfano katika shule ya msingi Mlezi pale kuna kivuko ambacho kimefutika na wakazi wa eneo lile wanadai kumekuwa na ajali zinatokea sana za watoto wanaovuka kuingia pale shuleni, shule ya msingi Mlezi. Lakini utekelezaji wa uwekaji zile alama imekuwa ni changamoto. Labda nataka kujua mpaka iweje ndio mnakwenda kurudishia pale kwenye vivuko.
Mimi naitwa Hamida Ramadhani, natokea Matukio Daima. Mimi ningependa kufahamu TANROADS wana mpango gani na barabara ya Hombolo, maana imekuwa ya muda mrefu lakini utekelezaji wake hatuuelewi umefikia wapi mpaka sasa.
Mkurugenzi, naitwa Ramadhani Hassani na tokea Mtanzania Digital. Nadhani hili ni la kwako la miundombinu na mipango. Kumekuwa na changamoto ya abiria ambao wanatua usiku na ndege wakilalamikia uwepo wa uwanja wa Jamhuri, taa za uwanja wa Jamhuri kuingiliana na taa za uwanja wa ndege. Na katika mechi kama tatu ya Dodoma Jiji dhidi ya Namungo, Dodoma Jiji dhidi ya Azam na dhidi ya Mashujaa, mechi ilisimama katikati ya mpira ukiwa unaendelea. Sasa usalama umekuwa mdogo. Hili la kwako la miundombinu na mipango likoje? Ni kweli usalama unakuwa mdogo? Uwakaji wa hizi taa kweli ni changamoto, taa za uwanja kuingiliana na taa za uwanja wa ndege?
Naitwa Fred Alfred natoka Uhuru. Mkurugenzi, mimi nilikuwa nataka kujua kwa nini barabara nyingine mnatoza fedha, nyingine hazitozwi.
Waandishi wa habari, muda umekwisha. Naomba turudishe kwa Mheshimiwa Injinia Mlavi. La mwisho la upendeleo.
Asante, naitwa Anastasia Anyimike, naandikia gazeti la Habari Leo. Nilikuwa nataka kufahamu katika miaka 4 serikali imewekeza kiasi gani kwenye miundombinu ya ujenzi wote uliosema, lakini kwa Dodoma, kwa sababu sisi tuko Dodoma, tulikuwa tunataka kujua hizo kilomita 220 ambazo zinaongezwa gharama yake ni kiasi gani. Alafu na dogo kidogo pale kwenye wazawa kuna afua pale ya 10% ambayo inaenda kwa ajili ya mafunzo ya kandarasi wa ndani.
Labda ni wangapi ambao wamenufaika na hii afua?
Asanteni kwa maswali. Kesho nayo pia ni siku. Naomba Mhandisi Mlavi utujibu maswali hayo mazuri kutoka kwa waandishi.
Sawa, nashukuru. Naomba sasa ni jibu maswali kama ifuatavyo. Ndugu yangu Kaijage ameulizia barabara ya Kalebe Bridge ambayo tumesema inaendelea kujengwa, lakini barabara ya Katerero, Ibwero, Ziba, Kyaka lini itajengwa? Yenyewe ni miongoni pia mabarabara ambayo serikali inaendelea, imeshafanya usanifu kwa ajili ya ujenzi wa kiwango cha lami. Na kuhusu kujenga ni kwamba tunachoweza kusema tu ni kwamba serikali inatambua umuhimu wa barabara hii, na ilivyo kama ilivyo ujenzi wa barabara zingine, na yenyewe itaiwekea kipaumbele cha ujenzi wa kiwango cha lami kwa kadri fedha na mahitaji yatakavyoruhusu. Lakini pamoja na hayo, tufahamu tu ya kwamba lami ni hatua moja, lakini hatua nyingine ya muhimu sana ni kuhakikisha kwamba barabara inapitika kila wakati kwa ufanisi. Hilo ndio jambo kubwa sana la msingi, kwa sababu tunaweka lami ili tuweze kupita kwa ufanisi, lakini pia tunapita kwa ufanisi, tunatengeneza pia kwa kiwango kizuri cha changarawe ili pia barabara iendelee kupitika kwa ufanisi. Ni kwamba pamoja na kuwa barabara hii haina lami, serikali inaendelea kutenga fedha kila mwaka. Serikali inatenga kwa nchi nzima takriban shilingi bilioni 560 kila mwaka kwa ajili ya matengenezo ya barabara kwa kupitia ofisi zetu za mikoa. Kwa hiyo na lenyewe pamoja na kuwa lijengwa kwa kiwango cha lami, lakini barabara hii itaendelea kuhudumiwa na kuhakikisha kwamba inapitika vizuri, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha sehemu zile korofi zinazoweza kuathiri upitikaji zinarekebishwa na barabara inapitika na kutumika msimu mzima wa mwaka, wakati serikali inajipanga kujenga kwa kiwango cha lami. Na barabara, swali lingine iliulizwa kwamba barabara ya bypass itakamilika lini. Ni kwamba kama nilivyoeleza, maendeleo ni mazuri, iko zaidi ya 80% kwa kila mradi, na tunategemea kwamba ndani ya mwaka huu kabla hajafika mwisho, basi barabara hizi na zenyewe tunategemea zitafunguliwa na kuanza kutumika. Kiasi gani kimetengwa kwa taa? Kama nilivyoeleza, kwa nchi nzima serikali inatenga shilingi bilioni 564 kwa ajili ya ujenzi, kwa ajili ya matengenezo ya barabara. Uwekaji wa taa ni sehemu ya matumizi ya fedha hizi zinazotengwa kwa ajili ya matengenezo ya barabara, lakini haipungui jumla ya shilingi bilioni 2 kila mwaka zinatengwa katika zile fedha za matengenezo mahususi kwa ajili ya uwekaji wa taa. Swali lingine liliulizwa kwamba barabara hii ya Kibaha Chalinze, wakati serikali inaendelea kuweka mpango wa kuijenga kwa mfumo wa PPP, tuna mpango gani wa kujenga barabara za mchepuko hususan za changarawe? Najua wote mnafahamu kwamba hili linaendelea kwa baadhi ya sehemu za barabara hii katika mkoa wa Pwani hata na mkoa wa Dar es Salaam. Baadhi ya sehemu nyingi tu kuna sehemu za michepuko ya barabara ambapo tunatengeneza ile barabara, kwa sababu barabara zamani sana kulikuwa na barabara kabla ya hii. Kuna barabara ile ya zamani ambapo kwa maeneo mengi tunafufua barabara hiyo ili pia iendelee kutumika wakati iendelee kutumika kwa kupunguza msongamano wakati inapotokea msongamano mkubwa wa magari. Hivyo kazi hiyo inaendelea. Ndugu Joyce ameuliza alama za pundamilia zinashughulikiwaje hadi iweje ili zirudishiwe? Ni kwamba kama nilivyoeleza awali, hili la kurudishia alama za pundamilia ni sehemu ya kazi za matengenezo ambapo zinatekelezwa Kwa nchi nzima kupitia katika ofisi zetu za mikoa. Na ofisi za mikoa zipo kila wakati na zinashirikiana na viongozi wote wa ngazi zote, ikiwa ni pamoja na hata raia wema wenye taarifa, kwa sababu alama ikifutika inawezekana aidha tuko katika taratibu za ununuzi au inawezekana labda imefutika na taarifa hazijakuwepo. Lakini ninachosema tu ni kwamba alama zikifutika, mara baada ya kufutika tunazirudishia. Kwa maeneo haya ambapo labda kuna changamoto, basi tusisite kwa mtu yoyote ambaye anafahamu changamoto hiyo pia kuwasiliana na ofisi zetu za TANROADS za mikoa kama njia angalau ya kupeana au kupashana taarifa, na mara moja zitarudishiwa. Lakini mpango wetu ni zinapofutika tunarudishia. Barabara ya Hombolo, taa za uwanja wa ndege kuingiliana na taa za barabara, taa za uwanja wa ndege kuingiliana na taa za uwanja. Hili ninaomba tu tuseme kwamba hatujakuwa tumepata haya malalamiko ya zoezi hili, kwa sababu kama tulivyosema sisi TANROADS tunashughulikia ujenzi na operations inashughulikiwa na taasisi nyingine ya TIA. Kwa hiyo kama kuna changamoto hiyo, basi itakapowasilishwa kwetu tutaifanyia kazi haraka iwezekanavyo na kujua kama inaingiliana kama ulivyosema, kwa sababu unasema inaingiliana. Tutakapopata hiyo taarifa basi tutaifanyia kazi. Na kama tulivyosema sisi tunashughulika na ujenzi, ndio mpaka uliopo kati ya TANROADS na taasisi zingine za viwanja vya ndege TIA. Tukishamaliza ujenzi basi tunawakabidhi na wenzetu, na hilo la kuingiliana ni tatizo la operations ambapo tutalifanyia kazi pindi taarifa itakapokuja kwetu. Kwa nini barabara zingine zinatozwa na nyingine hazitozwi? Kwanza naomba tu niseme kwamba sijajua hasa ilikuwa mantiki ya swali ilikuwa ni nini, labda sijapata vizuri, lakini barabara zote kwa Tanzania kwa sasa hivi hazitozwi kwa matumizi ya barabara. Hazitozwi kwa matumizi ya barabara. Tutakapojenga barabara za kulipia kwa mfumo wa PPP, basi ndio tutakapoanza kutoza kwa matumizi ya barabara. Kwa hiyo kwa sasa hivi hatuna barabara za kulipia Tanzania, isipokuwa daraja la Kigamboni, ambayo daraja la Kigamboni ni mwendelezo wa ile ile wazo la kuhusisha sekta binafsi katika uwekaji wa miundombinu. Hilo la Kigamboni, pamoja na kuwa wawekezaji sio sekta binafsi, ni taasisi ya umma, lakini na yenyewe ni kwa mfumo ule ule wa PPP. Kwa hiyo watu wanalipa kwa ajili ya matumizi ili kuweza kurudisha gharama za uwekezaji, na ndivyo itakavyokuwa kwa barabara zingine ambazo tutazijenga kwa mfumo wa PPP. Serikali inatumia shilingi ngapi, inawekeza shilingi ngapi? Ni kwamba kwa kila mwaka wizara yetu ya ujenzi na TANROADS zinapata takriban shilingi 1.5 trillion kila mwaka kwa ajili ya shughuli mbalimbali za utekelezaji wa miradi na shughuli zingine za operation za Wizara ya Ujenzi na TANROADS zikiwa ni mnufaika wa fedha hizo. Walionufaika na afua za nafuu za utekelezaji wa miradi ni kwamba kama tulivyosema ni kwamba miradi yote ya matengenezo inatekelezwa na wakandarasi wazao. Kwa hiyo wanaokidhi Tekeleza ni wazawa kwa maana ya wakandarasi, na tumesema mikataba au kazi takriban wastani wa 1030 na kitu zinatekelezwa kila mwaka. Hiyo ni mikataba. Kwa hiyo wanaonufaika itakuwa ni wakandarasi wanaotekeleza miradi hiyo ambayo ni takriban wastani wa miradi 1032 kila mwaka na takriban shilingi bilioni 430 na zinatumika kila mwaka kwa ajili ya kutekeleza miradi hii ambayo inatekelezwa na wazawa. Lakini pia tunaomba pia tufahamu ya kwamba kwa hii miradi pia ambayo inatekelezwa na wageni, pamoja na kuwa tumezungumzia wageni kwamba wanapata asilimia kubwa ya miradi kwa idadi na kwa thamani vile vile kwa miradi mikubwa maendeleo, lakini pia tufahamu ya kwamba sio kwamba fedha zote zile zinaenda kwa wale watu wa nje au zinaenda nje. Kumbukeni ya kwamba miradi hiyo pamoja na kuwa inatekelezwa na wakandarasi wa nje, wanatumia